Shukrani sana, shukrani sana.
Pole sana. Wewe ni mmoja kati ya madirekta ambao umefanya kazi kwa karibu sana na Khalfani.
Yeah.
Kwanza taarifa ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa zake nimezipata asubuhi, ndio nipo naelekea kanisani, ndio nikapewa taarifa ya kwamba amefariki. Yeah, ndio nikabadilisha route nikaja huku. Ilikuwa saa 1 asubuhi.
Okay, na Khalfani mmefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, kama mtu wa karibu, lakini pia mtu ambaye mmekuwa mkibadilishana mawazo. Mara mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini?
Khalfani kabla kwanza ilikuwa ni siku moja au mbili kabla ya siku aliyopata tatizo. Then siku aliyopata tatizo ni kuanzia hospitali nilikuwepo kule Lugalo mpaka anahamishiwa hapa Muhimbili, nilikuwa naendelea kuja. Yeah, ndo mpaka tena hiyo mauti imempata hii asubuhi tukafika hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwepo naye katika hizo process.
Okay.
Yeah.
Ni lini ilikuwa ulipopigiwa mpata tatizo?
Lini tatizo alipata nadhani kwa usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu ya hii wiki iliyoisha. Kwa kuanzia hapo hiyo Jumatatu alikuwa kuanzia hiyo usiku wa Jumapili alikuwa yuko location anashoot.
Okay.
Alipomaliza kwa shamaliza kushoot ndo akapata tatizo. Ndio kuanzia hapo.
Okay. Okay, unamkumbuka kwa lipi? Amefanya video nyingi, amesaidia vijana wengi sana.
Yeah.
Lakini pia alikuwa ni mtu poa sana. Unamkumbuka kwa lipi? Na tumwenzi kwa yapi?
Yeah. Khalfani ni mtu ambaye kwanza anasifika kwa kipaji, uwezo wake kipaji. Tulikuwa tunakubali sana uwezo wake toka kipindi hicho, yeye alitutangulia mbele kuanza kuonyesha nuru kwenye video. Video zake zilikuwa ni tulikuwa tukiangalia tunaona kuna kitu cha tofauti. Na alikuwa ni mwana ambaye yani hana noma kushare chochote ujuzi au kushare chochote unachohitaji. Yaani mpaka mwisho wake amefika. Alikuwa na roho hiyo hiyo, yani bado anaweza toka kupiga na mudi hapa ya kupiga kala, ona video tu leta tu hapa na mudi hapa, yani ni mtu aina hiyo, mtu akushare chochote anachokijua au kama ana namna yoyote, hajawahi kuwa mchoyo, unaona, na alikuwa na uwezo mkubwa sana.
Shukrani sana, pole sana.